Vile imeandikwa utaambiwa maana yake.
Praise God Church. Okay. Mheshimiwa, hii umepewa. Unajua mgeni akikuja, sisi Omwami ni kama ule kwenu, huwezi kuja utoke mkono bure na hatuwezi kupea viazi. Imewekwa hii picha ndio kumbukange baba. Jua ndio uko na spirit ya baba. Ndio tukuambie tuko yako, tuna recruit, tuko wengi, tumekuja tuko karibu, tuko wengi na tuko nyuma yako mwelekeo yako, na tunaendelea kurecruit. Ya mwisho yenye tutakuomba, tunataka mkutano ya mwananchi. Sisi tuko nyuma, usiwe na wasiwasi, usiambiwe sisi tuko. Ile ilikuwa jeshi ya baba, ile ilikuwa Baba Defense Force, tumegeuza sasa ni Sifuna Defense Force. Hautahitaji polisi, hautahitaji polisi kabisa. Oh, karibu hapa Meru hautahitaji jeshi, sisi ndio tutakulinda na tuko nyuma yako. Na Meru ukitaka kukuja usiku ama mchana, tuko nyuma yako. Asanti.
Aya, ningeomba mheshimiwa, kwa hiyo heshima, ukiwa umeshikilia hivyo vizuri, hiyo picha iweze kuchukuliwa vizuri. Wape makofi mazuri tafadhali. Madhenge, karibia pande ile pale juu ya heshima yako. Nao vijana tuko hapo nje, tuweke tu nidhamu, kwa sababu Sifuna ni timu ya amani, si ndio? Hatutaki ngori. Timu ya Sifuna ni timu safi, si ndio? Mboka yetu ni safi safi. Mwenda Ithile wanakuomba ukue hapo kidogo tafadhali, wageni. Mwenda Ithile, inaonekana pia umeweka mizizi kwa wazito wanakuhitaji. Tunahitaji squad kama hii ambayo inaweza tusaidia. Then from there nitakaribisha mchungaji ndiye aweze kututamatishia. Kisha tukitoka hapa tutaenda moja kwa moja mpaka pale kufungua jumba ama hoteli yetu, na tukimaliza kufungua hoteli tutakuwa na lunch na tutawapea utaratibu. Team Sifuna, nyinyi ni nyinyi nitataka mtaongoza mheshimiwa kutoka hapa kwenda pale juu kuronji. Sawa sawa?